Mheshimiwa Raila Odinga ndiye rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Mheshimiwa William Ruto, makamu wa rais wa Kenya, ataweka wapi uso wake?
Kwa sababu hawezi kuapishwa au?
Hawezi kuapishwa. Yule ametangazwa tu. Sasa matangazo ya vifo.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na wanaendelea kuenjoy harakati zetu kama PTV Tanzania ambazo tunazifanya. Mbele yako bwana ni mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Bwana asifiwe Komando Mashimo.
Amina, habari za uzima?
Salama kabisa, za miaka.
Njema, Mungu ni mwema.
Huonekani kabisa.
Nipo.
Mashimo.
Ndiyo, Baba Alfadi.
Baba Alfadi.
Mtoto wa nabii mkuu.
Sasa hivi mkuu mtoto nabii mkuu eh?
So sasa hivi yule ni baba tu, nabii mkuu ni mkuu tu. Huwezi kumshinda, huwezi kumpita. Mimi ni mtoto wa nabii. Kwenye Biblia kuna nabii mkuu na kuna wana manabii. Sasa mimi ni mmoja wa watoto nani? Watoto wa nabii mkuu, Mheshimiwa Daktari Joe Devi.
Joe Devi. Raila Odinga hajashinda. Odinga sio rais tena wa Kenya. Na wewe ulitoa unabii kwamba Odinga ndio atakuwa rais wa Kenya.
Watanzania wasamini muongo na wadanganya tena. Odinga ndio rais wa Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Kenya.
Unaambiwa unabii wako umegonga mwamba, Nabii Mashimo.
Kama umegonga mwamba, uende kugonga mwamba hivyo hivyo, lakini najua neno hili. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye president wa nchi ya Kenya. Haijalishi ametangazwa Ruto, Mela William Ruto, lakini Odinga ndiye rais wa Kenya.
Unamtangaza wewe Nabii Mashimo?
Ya. Na ndio maana kama mnakumbuka toka mwezi wa kwanza ninazungumza habari hizi za kwamba Raila Odinga ndiye rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya.
Odinga huyo.
Raila Amolo Odinga. Majina haya? Raila Amolo Odinga au baba. Mimi nililipa ndege kutoka Tanzania kwenda nchini Kenya.
Ulienda Kenya?
Nilienda ofisini kwake upya.
Kwa Odinga.
Nimeenda ofisini kwa Odinga. Umeelewa vizuri? Nikaonana naye na alafu kisha wasaidizi wake, nikaomba ndani ya ofisi yake, nikaachilia neno la unabii ya kwamba yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa Kenya. Sasa hata kama wamemtangaza Mheshimiwa William Ruto, lakini mimi nasimama sehemu hii Mshindi ni Raila Amolo Odinga.
moja tu.
Na nikwambie ukweli, Raila Odinga nani William Ruto yeye ametangazwa kuwa rais. Lakini Raila Odinga ndiye anaenda kuapishwa kuwa rais. Yupi bora?
Kati aliyetangazwa na ambaye anaenda kuapishwa.
Upya mwanangu. Narudia tena. Narudia tena.
Odinga.
PTV. Narudia tena.
Sawa sawa.
Sitaacha kusema ukweli.
Ukweli uko pale pale.
Mimi nimetoa unabii, nimepanda ndege, nikaenda Nairobi, nikaenda mpaka kwenye ofisi ya Odinga na nikatoa unabii ya kwamba yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa wapi? Watu wa Kenya. Umepata vizuri? Ndio rais wa kule. Sasa ametangazwa William Ruto kuwa rais. Sawa, mimi nakubali.
Lakini sasa hivi tunaona mambo yako mahakamani sasa hivi.
Mahakamani nimeruhusu kesi ende mahakamani kwa sababu Mimi nimeruhusu kama nabii.
umeruhusu wewe.
Kumbuka mimi ndio nilikwenda Nairobi kuweka unabii kwa nani? Kwa Mheshimiwa Raila Odinga.
Pale ofisini kwake.
Ofisini kwake kabisa. Na nikazungumza na nikaomba ndani ya ofisi yake. Sasa basi Mungu ameruhusu wale wapinzani wafanye madudu yao, waibe kula. Mungu ameruhusu waibe kula, lakini Mungu sasa anakwenda kuleta jawabu. William Ruto yeye ametangazwa kwa rais wa wapi? Wa nchi ya Kenya. Lakini sasa anaenda kuapishwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ndio anaapishwa kuwa rais wa Kenya.
Anaidhinishwa.
Sasa huyu ametangazwa tu. Kutangazwa mtu hata akosea kusoma namba. Sijui Mheshimiwa William Ruto ataweka wapi uso wake. Sijui Mheshimiwa William Ruto, makamu wa rais wa Kenya, ataweka wapi uso wake.
Kwa sababu hawezi kuapishwa au
hawezi kuapishwa. Yule ametangazwa tu. Sasa matangazo ya vifo. Matangazo ya vifo sasa yanatangazwa. Matangazo ya vifo yakitangazwa, sasa wanaotangaza wanaenda kuzika. Hamna.
Wanatangaza tu.
Wanatangaza tu. Kazi ya mwandishi wa habari ni kutangaza. Lakini wasikiaji ni watu wengine. Umepata vizuri? Yeye ametangazwa kuwa rais wapi? Kuwa mshindi wa matokeo ya urais, kuwa mshindi wa matokeo. Lakini kuna mtu anaenda kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya watu wa Kenya.
Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Huyu ametangazwa sawa. Mimi sikatai, ni kweli Ruto ametangazwa kuwa rais wa Kenya, kweli ametangazwa, si makamu wa rais. Ametangazwa.
Issue kwenye kuapishwa.
Yeye ametangazwa, nami nampigia makofi Mheshimiwa William Ruto ametangazwa. Lakini mimi nabii anayekwenda kuapishwa, iwe ni kwa kura au kimahakama, ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Odinga ndiye rais wa Jamhuri ya watu wa Kenya.
Kwa hiyo watake wasitake.
Iko hivi, wakubali, wabane, wagandamiza, lakini Mungu ninayemtumikia hajawahi kusema uongo. Raila Amolo Odinga ndiye rais wa Jamhuri ya watu wa Kenya.
Nabii Komando Mashimo amesimama na kuzungumza haya mambo mazito kama haya.
Kwani PTV, swali nikuulize, ni unabii gani ambao Tanzania nimeshawahi kutabiri hujatokea? Mwaka 2017 nilimwambia Mheshimiwa Odinga asigombee.
2017.
Yes, tarehe 20 mwezi wa 8. Nikamwambia asifanyaje, asigombee. Na nilitangaza kabisa kwenye vyombo vya habari. Na nikasema baadaye akaenda mahakamani. Nikamwambia mahakamani huwezi kushinda. Rudi magotini mwa Bwana. Lakini awamu inayokuja ni ya kwako.
Na alikubali.
Na alikubali. Baada na nikasema ukirudia uchaguzi utashindwa kwa asilimia 94. Ikatokea vile vile. Ingia YouTube tu hapo, andika mchungaji Mashimo Raila Odinga. Na nikasema akilazimisha atakufa. Sasa mwaka ambao nabii niliyomtabiria atashinda ndio huu 2022. Mheshimiwa Raila Odinga ndiye rais wa Jamhuri ya watu wa Kenya. Ruto amemtangaza sawa. Hao si matangazo.
Lakini atakayekalia kiti ni mwingine kabisa.
Kuna tofauti ya kutangazwa na kuapishwa.
Kalia kiti chenyewe kile.
Ametangazwa William Ruto kwa rais wa Kenya. Lakini anaenda kuapishwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Finish.
Hebu zungumza na Wakenya basi kuhusu Odinga.
Wakenya, ndugu zangu wa Kenya, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya kutoka Dar es Salaam ndani ya nchi ya Tanzania. Mimi ndiye niliyetabiri ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa Jamhuri ya watu wa Kenya. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba tume ya uchaguzi imemtangaza William Ruto kuwa rais, kwa ndio mshindi wa kura za urais, lakini anayekwenda kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya watu wa Kenya ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yule ambaye ataapishwa, kuna tofauti ya kutangazwa na kuapishwa. Yaani jamani, sijui Mheshimiwa Ruto atakapi uso wake. Ruto baba, nisamee tu, mimi ni nabii mshindi mzuri, anaenda kuapishwa kuwekwa wakfu ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Saluti baba.
Tunashukuru sana Nabii Komando Mashimo.
Na mimi nashukuru sana jamani. Nimeshakula?
Bado hatujala.
Naomba ni bukubuku.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.